Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, a beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazipandisha kutoka hapa Masheshe TV. Hakikisha unaungana na sisi wakati wowote ule kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, tuko hapa kwa ajili ya kukupasha habari, kukuhabarisha kile ambacho tunakuwa tumekiandaa kwenye meza yetu ya habari ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa Masheshe TV. Bwana, siku mbili zimepita alipoonekana mchezaji wa zamani wa Chelsea Michael Essien, lakini pia ni Mnigeria, anatoka taifa la Nigeria huyu, akicheza nyimbo ya Sing Again kutoka kwa Harmonize, kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana kuona mwanasoka yes anamkubali Harmonize na ameukubali muziki wa Harmonize kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Harmonize aliweza kucomment na kusema happy birthday to the guys who changed my dreams from football to music. Love you G. Michael Essien, I remember how I used to travel from one village to another just to watch Chelsea FC, my first love clubs. You made that big love my captains. Anamaanisha anamtakia na kutakia heri ya kuzaliwa mtu ambaye umebadilisha ndoto zangu kutoka mpira na kuupenda muziki. Michael Essien, nakumbuka nitumia siku mbili kutoka kwenye kijiji changu kwenda kingine kwa ajili ya kutizama klabu yangu pendwa Chelsea kwa kipindi hicho, and anasema you made that big love my captains. Yes, ni anaelezea namna gani ambapo alikuwa anaipenda Chelsea kama timu yake ya kwanza toka aanze kushabikia mpira. Lakini Michael Essien alikuja akamjibu hapa akasema, Harmonize, what you do with music is magical. Keep it up brother Harmonize, much love. Yes, akamaliza hivyo na ikawa imeisha hivyo bana. Kwa hivyo Essien na Harmonize ni mambo mpwite mpwite, yani mambo safi safi kabisa, au sio bana? Yes, make sure unaungana na sisi kwa ajili ya taarifa zetu zote kutoka hapa. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Oh yes.